Pride.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Magonjwa ya macho na uono hafifu bado yanatajwa kuwa tatizo katika baadhi ya jamii mkoani Arusha kutokana na usugu wa magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo kisukari na presha, hali inayohatarisha ustawi wao. Hayo yamebainishwa na mganga mfawidhi wa hospitali ya Mount Meru. Hayo yamebainishwa na mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru Dr. Alex Ernest wakati akitoa taarifa ya kambi ya huduma ya madaktari bingwa kufuatia kilele cha maadhimisho ya miaka 59 muungano wa Tanganyika na Zanzibar, huku akibainisha kwamba wanatoa huduma za matibabu bure kwa wananchi ili kuwawezesha kuwanusuru na magonjwa hayo.
Swala ya macho na uono hafifu, hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi, na tunajitahidi kuwapatia huduma stahiki na tutaendelea kutoa huduma hata baada ya kambi kwa kufanya tunaita huduma tembezi, outreach programs, kuwafikia wananchi katika maeneo mbalimbali ili kuweza kuwapunguzia au kuondoa kabisa tatizo hili. Hii ndio imekuwa changamoto kubwa zaidi. Jumla ya wananchi 1600 mpaka sasa hivi wameweza kunufaika na huduma hii. Tumetoa huduma hizi kwa bure. Kwetu ni mafanikio kwa sababu inaonyesha kwamba wananchi wanapata huduma, wananchi wanapata kutibiwa na matatizo yao yanapata suluhu. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha kwamba zoezi limekuwa na mafanikio na limekuwa na mwamko mkubwa.
Mbali na magonjwa hayo kutajwa kwa wingi katika maeneo ya mkoa wa Arusha, daktari bingwa wa macho anaeleza sababu ya uwepo wa magonjwa hayo.
Ni tatizo kubwa kwa jamii kwa sababu pia lifestyle, maisha anayoishi binadamu, magonjwa ambayo pia yanaenda ambayo yana complicate kwenye macho kama ugonjwa wa kisukari na pressure. Magonjwa haya ambayo yanashusha kinga za mwili pia yanaenda kwenye macho. Kwa hiyo ndio maana wagonjwa ni wengi. Kwa hiyo tunapata tatizo hilo. Na kuna baadhi ya magonjwa ya macho ambayo pia mgonjwa, yani watoto wanazaliwa nazo, ambayo pia ni ya kurithi kama pressure ya macho, magonjwa ya kurithi hayo. Sasa watu walikuwa hawana elimu, angalau elimu sasa hivi inawafikia, ndio maana wanapata hiyo haki. Kwa hiyo kiukweli wagonjwa wengi sana ni wa macho kwa sababu kubwa sana maisha na magonjwa ya mwili ambayo kama sukari na pressure ambayo yanaenda kwenye nini, kwenye macho. Ushauri kwa wagonjwa ni kwamba tunashauri kila mtu apime macho, kwa sababu wakati mwingine magonjwa ya macho yanakuja polepole. Unakuta labda magonjwa mengi ya macho yanakuja polepole, uono unazidi kupungua, unapungua mara kwa mara uono. Kwa mtu anakuja hospitali kwenye hatua ambazo hatuwezi kuzirudisha nyuma.
Wilfred Moreli na Kuruthumu Saidi ni miongoni mwa wagonjwa waliopatiwa matibabu katika kambi hiyo, na hapa wanaeleza.
Wamekuwa wakitoa huduma bure. Kuna maspecialist, madaktari wanaangalia magonjwa yote sugu, wanatoa huduma bure, na tumekuja, huduma ni nzuri. Mfano mimi nimekuja kwa shida ya macho, lakini pia tumbo, na nimekuja sijakaa kwa muda mrefu, nimetibiwa kwa wakati. Madaktari ni marafiki, wanakuhoji vizuri, wanatoa ushauri mzuri. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Wito wangu ni kwamba wananchi kwa kweli tupende kupima afya zetu mara kwa mara. Tusisubiri tunapofikia mahali pa kuchoka ndio tuje hospitalini kupima afya. Unapopata bahati kama hii ya kupimwa bure, kupewa huduma bure, dawa za bure, tutumie nafasi hii vizuri.
Nimehudumiwa vizuri na matarajio nilivyokuwa nataka vile yameenda vile vile. Kwa hiyo tunashukuru, tunaiunga mkono serikali yetu kwa kutuletea huduma kama hii. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, pia tunaishukuru sana serikali yetu, tunamshukuru sana mama yetu kwa kututengenezea kitu kama hichi. Kwa hiyo tunashukuru sana na huduma bado inaendelea.
Huduma za kibingwa zilizotolewa ni pamoja na matibabu ya magonjwa ya wanawake na uzazi, upasuaji mkubwa na mdogo, magonjwa ya watoto, pua, kinywa, masikio, shinikizo la damu, mifupa, njia ya mkojo na tezi dume, koo pamoja na masikio.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Papu kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.